Miwili. Tunao msiba mwingine huko hapo juu maeneo ya kwa Mzee Ganda, kwa tulihitaji pia tufike hapo. Somo letu linasema utaacha alama gani? Natamani ujiulize kwenye maisha yako utaacha alama gani? Natamani kila mmoja ajiulize, kabla sijafa nitaacha alama gani? Nitaacha alama gani? Na jiulize mpaka sasa una alama gani kwenye maisha yako? Una alama gani? Yakobo sura ya 4 fungu la 13, Biblia inaanza kutupa hoja ya msingi inayopatikana katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4 na lile fungu la 13. Msomaji, twende. Yakobo sura ile ya 4 fungu la 13. Hata wale ambao mna smartphone na mna Biblia ndani yake mnaweza mkafungua tukaenda pamoja. Karibu twende.
Yakobo 4:13, neno la Mungu linasema,
Yakobo 4:13 anasema, haya basi, sisi wanadamu tusemao,
haya basi, ninyi msemao, leo au kesho tutaingia katika mji fulani,
leo au kesho tunaweza tukaingia katika mji fulani, huenda kidogo, huenda ni mji wa Kijiweni, huenda ni mji wa Mwanza, huenda ni Dar es Salaam, huenda ni Kampala Uganda, huenda ni Marekani, huenda ni Dubai, huenda ni China.
na kukaa humo.
Tunaweza tukaenda katika miji hiyo leo na kesho, na hii ni mipango ya mwanadamu. Twende msomaji. Anasema
Anasema leo na kesho tutaingia katika mji fulani
huwa tunasema leo na kesho tutaingia katika mji fulani
na kukaa humo mwaka mzima
Si ni mipango tunayo jamani, na kukaa humo mwaka hivi.
mzima.
Hilo fungu lina udini?
Hapana.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kusikiliza. Bwana asifiwe. Leo na kesho ni mipango ambayo wanadamu tunayo kwenye maisha yetu. Twende msomaji.
Anasema na kufanya biashara na kupata faida.
Anasema tukiingia kwenye miji hiyo tutakaa, tutafanya biashara na kupata nini?
Faida.
Najua hata wewe umekaa kijiweni unapata faida. Bwana asifiwe. Kama unakaa kijiweni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe ni hasara, hama ninakuruhusu. Sasa unakaa sehemu ambayo wewe huvuni, si hata ukihama ni sawa tu. Hata hivyo hii dunia ni kubwa. Bwana asifiwe. Na Nyakatome wanasubiri watu. Kwa hiyo kuna watu wameweka alama kwamba wao ni wa Nyakatome au ni wa sehemu fulani. Hata hapa tukiuliza wakazi wa hapa ni wa kuhesabu. Wazaliwa wa hapa si ni wa kuhesabu, lakini wengi si ni wa kuja. Tulikuja kufanya nini? Biblia imeandika ulikuja kutafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kukaa hapa na kufanya biashara na kupata nini?
Faida.
Faida. Lakini liko swali la msingi ambalo ninatamani mchana wa leo litafakari. Twende msomaji, fungu linalofuata.
Fungu la 14, walakini hamjui atakayokuwako kesho.
Fungu la 14 anasema, walakini hatujui yatakayotokea kesho. Wangapi wanajua yanayotokea kesho? Wapo. Sasa na ujanja wetu na ujanja wote, kesho hatufanyi nini? Walakini hatujui yatakayotokea kesho. Ili waeleze sehemu fulani, jamaa mmoja alifanya biashara akapata pesa. Ni kisa cha karibu tu na eneo ambalo tupo hapa. Baada ya kupata pesa nyingi, akawa amejengelea kaburi nyumbani kwake. Sijui mnanielewa vizuri zaidi. Si mnakumbuka miaka fulani ulikuja mtindo wa wenye hela kujenga makaburi? Anajenga kaburi kabla hajafanya nini? Hajafa. Huyu jamaa akajenga kaburi. Baada ya kujenga kaburi, Siku zikapita, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, yuko sawa. Mwezi ule wa nne, akiwa anasafiri kwenye biashara yake, gari aliyokuwa amepanda, sijui ilitokea shida gani, gari zima likalipuka moto, jamaa akaungua akaishiria, kaburi ikabaki haina mtu. Mnanielewa? Lakini ile jamaa alijua leo na kesho. Bwana asifiwe. Hatujui yatakayokuwako baada yetu. Na hapa Biblia inasema, sikilizeni rafiki zangu, hatujui maisha yetu ya kesho yatakuwaje. Bwana asifiwe. Hatuwezi kujua, na kama hatuwezi kujua, na kitabu cha Mithali sura ile ya 18 na ile fungu la kwanza, Biblia inasema maneno haya yafuatayo. Twende msomaji.
Kitabu cha Mithali 18 18:1 nasema, ajitengaye na wenzake
18:1. Anasema ajitengaye na wenzake
hutafuta matakwa yake mwenyewe
huanza kutafuta matakwa yake yeye Sikiliza nikwambie, kabla haujalala, kabla hujajua ya kesho, kubaliana kushirikiana na wengine kwenye changamoto.
mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usijitenge, haleluya. Usijitenge, usijitenge. Hii dunia hatujafika bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Safari bado inafanya nini?
Inaendelea.
Usijitenge. Bwana asifiwe. Kujitenga ni kuona wewe unafaa kuliko wengine. Acha. Bwana asifiwe.
Amen.
Usijitenge. Haleluya.
Amen.
Mama, unanisikia ulioko hapa? Unanisikia? Usipate hela ukadharau mume wako, mheshimu. Si ni kujitenga? Eh? Kuna watu hapa tumesota nao kwenye maisha magumu. Baba anachoma mkaa, mama anauza msorozo. Wamepata hela wanajitenga. Usijitenge. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yako hapa hapa duniani, na kuna saa yataondoka. Hatujui ya kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaacha alama gani? Naomba nikukumbushe haya yafuatayo kwenye Biblia. Ayubu sura ya 14 fungu la kwanza. Nikukumbushe haya yafuatayo. Soma msomaji. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi.
Ayubu 14 fungu la kwanza.
14:1 anasema,
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
siku zake za kuishi si nyingi,
siku zake za kuishi sio nyingi,
naye hujaa taabu.
na ndani ya hizo siku za kuishi lazima tushike mashavu. Tuko pamoja? Zimejaa nini?
Taabu.
Taabu. Zimejaa huzuni, zimejaa shida, kwa matajiri na kwa masikini, kwa warefu na kwa wafupi, kwa wanene na kwa wembamba, hali ni ile ile. Kama unataka kufahamu hilo, naomba niulize kama kuna mtu tangu asubuhi mpaka sasa hivi yeye alikuwa anacheka tu, anyoshe mkono. Hayupo. Awe na hela asiwe na hela, hayupo. Sasa nataka nikusaidie kitu kimoja. Cha kwanza, tambua siku tulizo nazo duniani ni ndogo. Hivi mama, ukitambua kuna tangazo la njaa kali na chakula ni kidogo, unafanya matumizi au una balance maisha yako? Una balance, una balance maisha yako? Watu hatuwezi kubalance maisha yetu, na hata bonus ikija kwenye maisha yako unauawa kwa sababu ya bonus. Hapa tusaidiane tujue haya maisha ni mafupi. Bwana asifiwe.
Na ninawakumbusha tu hivi, si ni giza juzi ile, si ndio hivyo? Si kuna wavuvi tulipewa bonus ya masangara mamilioni. Mbona na leo tunatega tumiliki vya kwetu? Kwa sababu hatujui maisha ni mafupi. Maisha haya ni mafupi. Siku za mwanadamu ni chache. Na kwa nini zinakuwa chache? Ni kwa sababu ya uovu na dhambi. Uovu na dhambi ndio vinasababisha maisha yanakuwa mafupi. Watu wa zamani waliishi miaka 900, wakaishi miaka 700, wakaishi miaka 400, wakaishi miaka 500, wakaishi miaka 200, ikashuka ikafika miaka 120. Sikiliza nikwambie, kadiri uovu unavyoendelea ndivyo na maisha yetu yanavyofinywa na kupungua. Unajua tuna miaka mingapi ya kuishi? 70. Mbarikiwe sana. Zaburi sura tumemalizia ile fungu. Zaburi sura ya 90. Zaburi ya 90 na lile fungu la 10. Alafu utasoma na la 11 na 12 tuone. Twende msomaji.
Kitabu cha Zaburi 90
Zaburi ya 90 twende.
fungu la
Fungu lile la 10 twende.
nasema, siku za miaka yetu ni miaka 70,
Inasema siku za miaka tuliyonayo ni miaka mingapi?
70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80,
Alafu ikiwa tuna nguvu ni kuenda kubalance maisha yako. Sijui nimeongelea hicho kipengele tu. Ni miaka mingapi sasa? 80.
na kiburi chake ni taabu na ubatili,
Kiburi chake ni taabu na ubatili.
maana chapita upesi, tukatokomea mara.
Chapita upesi. Twende msomaji.
Fungu la 11, ni nani ajuaye uwezo wa hasira yako
11. Ni nani ajuaye uwezo wa hasira yako?
na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako?
Na ghadhabu yako kama ipasavyo. Twende.
12, Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu.
12. Basi sasa. Sasa jitahidi kuhesabu siku zako. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Sasa ngoja nikusaidie kitu hiki. Kama kuna watu wako hapo wamezaliwa mwaka wa 50 au 40 kwenda hadi mwaka wa 60, ukiangalia umri wao ni angalau kuliko watu wa mwaka 70 na kwenda 80. Na ukiangalia wa mwaka 80 hadi 90 wana umri tofauti na wa mwaka 2000. Wa mwaka 2000 wanawahi kuzeeka na wa mwaka 90 wanaanza kuonekana ni vijana. Kuna watu tunawasalimia ni wadogo zetu.
Ila ni kweli.
Maisha yanakuambia umeexpire, lakini wewe unang'ang'ana kwamba bado niko neutral. Wewe. Na hapo ndipo dunia imegeuka na kuwa na changamoto. Kwa sababu gani? Hatujui waliozeeka na vijana ni akina nani. Na ndipo tunabeba misemo ya Dar es Salaam, uzeni Chalinze, na wakati hapa ni kijiweni. Badilisha mtazamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaombeni, kama ni mzee, baki kwenye grade yako ya uzee.
Amen.
Kama ni kijana, baki kwenye ujana.
Amen.
Kijana unakunywa pombe unajinyea, kijana unajinyea. Sasa naomba nikusaidie kwa dakika chache. Namba moja, miaka yetu ni 70 na ikiwa tuna nguvu ni ngapi? 80.
80.
Tunaanza kuihesabu. Sikiliza nikwambie, mtoto anapozaliwa kuanzia mwaka 0 hadi miaka 20 ni miaka ya kutumikia nyumbani. Kwenye 70 tumebakiza ngapi? Si 50 zimesha katika 20 hizo ulikuwa unatumikia nyumbani, unalipa madeni. Miaka 50 zimebaki. Sasa miaka 50 kwa wale wanaosoma tuwapatie Tuwachukulie miaka 7 hadi 10 ya kuhangaika masomo, kupata ajira, tunasomea wasomi, si ndio hivyo? Ukichukua hapo unaweka, lakini mimi nataka nikupe takwimu hii. Miaka ya kukaa nyumbani ni 20, tunabakiza 50. 50, takwimu inasema ya kwamba miaka 6 watu wanaitumia kusafiri, akina mama wanaenda 7 hadi 8. Ukiishi miaka 70, miaka 6 ulikuwa safarini. Wanawake mpaka 8, mpaka 10.
Hawajatulia.
Kazi ya wanawake ni hiyo. Amesafiri, si amekuja hapa msibani. Anatoka hapa msibani, sijui shangazi alizaa, mtoto akatanguliza matako, anaenda, mara kwa nani anaenda, siku zinafanya nini? Alafu unalalamika maisha magumu, unapoteza muda. Bwana asifiwe. Hesabu miaka yako. Miaka 6 tukitoa kwenye 50 tumebakiza 40 na ngapi? 44, si ndio hivyo? Miaka 44 iliyobaki, miaka 5 ni ya kuugua au kuuguza. Hata hapa mtaniambia waliokuwa nauguza huyu mama hawakufanya kazi. Sijui mnanielewa? Hakuna siku zimepita hapa. Ameuguza huyu, aliuguza na mwingine na mwingine, na yeye bado hajaugua. Kwa hiyo takwimu inaonyesha ni miaka 5. Kwenye 40 tumebakiza 30 na ngapi? 30 na ngapi? Alafu ndo nasema utajenga mwaka unaokuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Eti ngoja unajitafuta. Unajitafuta. Badilisha mtazamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi tumebakiza miaka mingapi? 30 na ngapi?
Na tisa.
39 miaka tuliyobakiza hiyo. Sikiliza nikueleze. Hiyo miaka 39 kuna miaka 5 ambayo watu wanapoteza bila kufanya kazi. Wanapiga tu story. Wanapiga story. Sijui umenielewa? Story tu. Rafiki yako amekuja kutoka Tunduma kununua dagaa hapa. Wewe unahangaika kupandisha majunia na unataka eti ukayashushe Tunduma. Unapanda gari wewe na unaacha mke huyo mpaka Tunduma, unashusha magari, alafu unakuja unasimulia mke, unajua lile basi lilikuwa basi nini lori lilikuwa linakimbia, tulifika sehemu fulani kuna mlima mrefu bana, alafu tukafika sehemu fulani, anakuuliza Tunduma umeleta nini? Ah, unajua mke wangu bana. Miaka 5 bila kufanya kazi. Ndiyo miaka iliyojaa lawama, hatuna ajira. Ndiyo miaka iliyojaa kutofanya kazi, tunapoteza masaa. Poteza masaa yako kwenye kijiwe. Mwanaume unaolewa, unaolewa na kwini na kopa, unazungumzia watu tumenunua wachezaji wa milioni 30, hata 500 ya kuangalia mpira umeiba mke wako aliye na kusoroza. Fanya kazi. Bwana asifiwe. Umenunua wachezaji wenzenu wanapokea makombe, wanaongeza mishahara. Tunapoteza muda. Hesabu maisha yako. 39 ukitoa miaka 5 tumebakiza ngapi? Miaka 34 tuliyobakiza hii. Sikiliza nikwambie, watafiti wanasema mtu ana nafasi ya kuwajibika kwa miaka 15 tu. Unanielewa? Tafuta miaka 15 kama utakuwa tajiri. Niulize wewe ukoje na mimi natafuta. Bwana asifiwe. Tuko kwenye grupu lile lile. Haleluya. Tafuta miaka 10 na ngapi? Utaona mambo yanatokeza. Shida yetu ya kutafuta tunachanganya. Na hata watu wanaona kama tunawachanganya hivi. Kwa nini? Sasa wewe mwana wa dagaa ulienda juzi kununua dagaa ukakatika. Ulipokatika umeshaenda pale Ruchango umenunua machungwa. Watu jana walikuona na dagaa, leo wanakuona una machungwa. Machungwa umekatika una mchicha, mchicha umekatika unauza vyombo, Hapo tumemega kwenye hiyo miaka 34, tumemega miaka 4 ya mchezo wa kubahatisha kazi. Tumebakiza 30, miaka 15 ya kutafuta ukatokeza. Imebaki miaka 10 na ngapi? Miaka 15 ni ya kula uzee. Ukila uzee unasubiri kufa.
Miaka ya pension hiyo.
Mimi sikudanganyi, ukila uzee unasubiri kufa. Si miaka imeisha? Sasa una miaka ya kuchezea? Una miaka ya kuchezea? Bwana asifiwe. Sijui mmenielewa lakini. Hivi una miaka ya kuchezea? Sasa dunia hii watu tuna mitazamo mingapi tu? Tuna mitazamo ya kupambana tufanikiwe na tuna mitazamo ya kuzuia kufa. Mitazamo ya kuzuia kufa. Nataka niwaambie kuna watu wameuza mashamba wanazuia kufa, lakini kadri wanavyouza ndivyo wanavyokufa. Unanielewa? Lakini sisi tunafilisika kabisa. Yaani wewe hata ujiongeze, unaenda kwa mtu akupe dawa ya kutokufa na wakati ulishashuhudia makaburi ya waganga. Hivi kweli? Bwana asifiwe. Waganga ni marafiki zangu, Bwana asifiwe. Ila tusiwadanganye watu kwamba eti tuna uwezo wa kuzuia kifo na wakati hata sisi tunafanya nini?
Kufa.
Watu tunaweza tukapambana na maisha kwa kujua wakati tulionao. Wakati ulionao sio wa kuchezea. Ninakuuliza swali, utaacha alama gani? Kuna watu wanakufa, dunia inasema afadhali, na kuna watu wanakufa wanaacha alama. Sisi tuko pamoja. Hata juzi nimepita pale kwenye ile daraja la Busisi, kuna mwanaume amekufa akaacha alama. Wewe unaacha alama gani? Unaacha alama gani? Tofauti na hapo unatuachia alama ya kunywa shimaa ya 2000. Halafu unaugua kansa ya maini, watu wanauza mashamba na ng'ombe. Na bado umekufa na mashamba yameenda. Acha alama nzuri, Bwana asifiwe. Usiache mateso kwa watoto, haleluya.
Amen.
Usiache mateso kwenye familia yako, haleluya.
Amen.
Acha alama nzuri.
Amen.
Ili siku ukilala watu wajue yuko shujaa amelala. Hivi utakufa kafara gani? Badilisha mtazamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwisho niwakumbushe kitabu cha Mhubiri sura ya 8 fungu la 8. 8:8 Mhubiri. Mhubiri 8:8 anasema hivi, soma.
Mhubiri 8
8:8, twende msomaji.
Kitabu cha Mhubiri 8:8 neno la Mungu linasema
8:8 anasema
8:8 inasema
twende.
Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuiaye roho.
Hapo ndipo pana shida. Hakuna mtu mwenye uwezo juu ya roho aizuie nini?
Roho.
Hayupo.
Wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa.
Tambua hili, hauna mamlaka juu ya siku yako ya kufa, hauna.
Wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile.
Wala Hakuna kuruhusiwa katika vita vile. Twende.
Wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzoea.
Hata uovu tuliouzoea hautatuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui mnanielewa. Hakuna mwenye mamlaka ya kuzuia kifo. Nataka nikwambie, tunatembea tuna kifo, tunafanya kazi tuna nini, tunasafiri tuna nini, tunalala tuna nini, tunaamka tuna nini? Tuna kifo kinatukabili, na kifo hiki ni vizazi na vizazi. Lakini nataka nikwambie, iko saa Yesu atakuja. Mtu mmoja aliwahi kusema yako mambo 9 yanayotisha duniani. Hivi vitu 9 ni vitu tishio. Kitu cha kwanza ni moto. Moto umeteketeza mashamba, moto umeteketeza majumba, moto umekuwa kitu tishio duniani. Lakini moto ulipoulizwa kwa nini unaitisha dunia, moto ukasema mimi ni hatari, lakini yuko aliye juu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yuko aliye juu yangu. Aliye juu yangu alipoulizwa, je, aliye juu yako ni nani? Akasema ninaogopa maji, maana ninapo Nimezama. Watu wengi nimewameza. Kwa hiyo mimi maji ni hatari, maji ni hatari. Maji alipoulizwa, wewe maji kwa nini unatisha? Maji akasema, yuko ninayemwogopa, huyo sio mwingine ni jua. Jua akiwaka ananiunguza, ninaanza kuishiria. Ni vitu tuishie duniani, si ni kweli? Ninaanza kuishiria. Jua naye alipoulizwa akasema, mimi kwa kweli ni balaa, nikiamua kuwaka ninatesa kweli kweli, ila ninamwogopa mtu anaitwa mawingu. Mawingu ni shida. Mawingu. Hata sasa jua anatuambia, si hata sasa jua ameshatuambia kuna mtu amemziba paleti. Mawingu. Nao anasema pamoja na mawingu kunizuia, huwa ninajitahidi safari yangu ikamilike. Sisi tuko pamoja. Mawingu sasa akaonekana ni tishio duniani. Mawingu alipoulizwa akajibu akasema, mimi niko sawa, ila ninaogopa upepo. Upepo akija ananisukuma, ananisukuma ninatoka. Upepo anasukuma. Pepo alipoulizwa, wewe una shida gani? Tunaona wewe ni tishio kubwa. Upepo akasema, hapana, mimi natisha, lakini kuna mtu namuogopa anaitwa mlima. Mlima anatisha. Nikisukuma hivi mlima anazuia. Kuna mahala sigongi. Mlima akatisha sana. Mlima alipoulizwa akasema, kwa kweli mimi ni tishio kubwa, ila kati ya hayo yote ninamwogopa mwanadamu. Mtu ni shida. Mtu akinilemulia hapa ananilipua, ananigonga kokoto, ninaishiria. Mtu akashika nafasi kubwa juu ya hivyo vitu vyote. Na nataka niwaambie ndivyo tunavyovitumia kwenye maisha yetu. Tunatumia jua, tunafyonza mwanga wake, tunapata sola usiku, tuna mwanga. Si ndivyo ilivyo? Tunatumia jua kukaushia dagaa. Basi unaona mtu alivyo na akili pana sana kuliko hivi vitu. Mtu sana tisha sana. Tunatumia upepo kwa manufaa fulani, si ndio hivyo? Kuna mahali nimeenda nikakuta kuna visima vya upepo. Hivyo tunafanya na tuna teknolojia nyingi sana ambazo tunaweza kuvitumia hivi vitu. Tunatumia hata hili ziwa kwenda ziwani na kuleta samaki, si ni kweli? Hivi vitu tunavitumia, tunatumia milima kugonga kokoto, tunabadilisha, tunajenga nyumba, viko kwenye matumizi yetu. Lakini nataka nikwambie, mwanadamu alipoulizwa, sasa kama wewe unaonekana wewe ni tishio kubwa zaidi, nani unayemwogopa duniani? Akasema kwa kweli ni kifo. Kifo. Bwana asifiwe. Pamoja na ujanja wetu wote, kifo, si ni kweli? Si ni kweli? Pamoja na ujanja wote, si ni kifo? Ni nchi gani umewahi kusikia kunako kifo? Na mimi niambie tu nihangaike nikanunue kule hata kwa kiwanja. Ni kifo, si ndivyo ilivyo? Pamoja na unasikia kuna wanasayansi wanapaisha mandege sijui na madini, wanaenda kule angani wanarudi, bado hawajatibu kifo. Dunia yote ikanyamaza kimya kwenye swali gumu. Mchana wa leo nataka nikwambie, wakati mwanadamu amezubaa juu ya swali gumu, ndipo mbingu zikatokeza. Bwana asifiwe. Mbingu zikatokeza, haleluya. Yesu akasema, mimi niko tayari, haleluya. Mimi niko tayari, ninayo mamlaka ya kushinda kifo, haleluya. Bwana asifiwe. Na wale ndugu zangu mnafahamu ya kwamba kifo akaanza kupambana na Yesu ndani ya miaka 3.5, na ninataka nikwambie siku ile ya mwisho ya Ijumaa kifo akafanikiwa, akampeleka Yesu kaburini. Alipompeleka kaburini, Yesu akakaa siku ya kwanza, ya pili akafufuka. Huyo ndiye tumaini lako. Simama tuombe.
Amen.
Tumaini lako ni Yesu. Hautakishinda kifo bila Yesu. Bwana asifiwe. Natangaza hili kwa wanaume na wanawake, Gesti, angalia, badilisha mwelekeo. Bwana asifiwe. Badilisha mtazamo. Haleluya! Saa yoyote unaweza ukalala, weka tumaini kwa Yesu. Tuombe.